Kusudi letu leo ni kuangalia njia tatu za kutengeneza pesa. Njia ngapi? Tatu kuu za kupata hela. Tuko tayari kujua njia ya kwanza ya kupata mane? Aha. Njia ya kwanza ya kupata pesa ni kutatua matatizo. Sasa mchungaji, hiyo ndo nini? Mimi nilijua unataka ulete hesabu. Hiyo ndo hesabu yenyewe. Unanielewa vizuri? Tumesema kufanyaje? Kufanyaje? Sasa nataka sikio lako linielewe vizuri, nielezee, kwa sababu nataka mwanze kutatua matatizo na mwanze kupata nini? Mane. Sawa sawa? Sasa njia ya kwanza ya kutengeneza pesa, kutengeneza utajiri, ni kutatua matatizo ya watu huku wakikulipa pesa. Nataka tutoke kwenye mtazamo wa kawaida kwamba nafanya tu biashara, nafanya tu kazi. Kufanya biashara tu, kufanya tu kazi tu sio lengo. Lengo la kazi ni kutatua nini? Matatizo ya watu. Mnanielewa? Huko nyuma mnanielewa? Haya, najua mtanielewa vizuri zaidi. Nasema hivi, hii inamaanisha kutumia akili zako kugundua na kutafuta suluhu kwa ajili ya changamoto za watu. Pesa inaingia mfukoni pale ambapo unatumia akili yako na uwezo wako kutatua matatizo ya watu. Hello? Watu na jamii, kule unakoishi, huko unakoshinda, watu wamejaa matatizo. Watu wamejaa nini? Na wewe una nini? Matatizo. Kwani kuna ambaye hana matatizo hapa? Sisi sote tuna matatizo. Pesa yako inatoka kwa sababu gani? Ukipata hela inaenda kwa watu gani? Wanaotatua matatizo yako, ndo wanakula nini? Hela yako. Mama Christian na Mama Blessy na nani tena na mtu mwingine, tunatatua nini? Matatizo ya nini? Ya watu. Sasa tatizo letu sisi ni kwamba watu wanatatua matatizo yetu, lakini sisi hatutatui matatizo yao. Ndio maana hela yetu ikiingia mfukoni inaondoka kwa watu wanaotatua matatizo yetu. Hamjanielewa? Nazungumza mafumbo. Mnanielewa vizuri? Pesa inaingia kwenye mkono wa mtu anayetatua matatizo ya watu wengine. Sasa katika jamii, pale unapoishi, pale unaposhinda, pamejaa matatizo. Na wale unaowaona wenye matatizo wana hela. Au sio jamani? Wana nini? Wana hela. Sasa ili ile hela itoke kwao ije kwako, hawakupi bure, au sio? Wanataka ufanyeje? Nani kashanielewa? Sema kwa nguvu. Utatue matatizo. Ukishatatua matatizo yao, wanakupa nini?
Pesa. Wangapi mnanielewa? Kwa njia ya kwanza ya kupata pesa ni kufanyaje? Kutatua matatizo. Maana yake ikiwa huwezi kutatua matatizo ya watu, mane haupati. Wangapi tunatatua matatizo ya watu? Ndio maana hatuna hela. Ndio maana hatuna nini? Watu hawawezi kukupa hela yao bure bure. Hela haiwezi kuja mkononi mwako bure bure. Lazima uwe na uwezo wa kutatua matatizo ya nini? Ya watu. Hey! Kuna kitu kinaeleweka? Sasa sikiliza, labda nikitoa mifano mtanielewa vizuri zaidi. Matatizo ya watu ni fursa kwetu. Jambo muhimu ni wewe kuwa na uwezo wa kutatua matatizo ambayo hakuna mwingine anayeyatatua. Katika jamii yako kuna matatizo ambayo hakuna mwingine anayefanyaje, anayeyatatua. Jenga uwezo wa kuweza kuyatatua matatizo yale, kwako ni fursa. Umeingia kwenye mtaa, hakuna anayeuza mboga. Umeingia kwenye mtaa, hakuna anayeuza nyama. Umeingia kwenye mtaa, hakuna anayeuza nini? Anayechinja kuku. Umeingia kwenye mtaa, hakuna anayeshona viatu. Umeingia kwenye mtaa, hakuna anayefanya hiki. Kuna kitu nimeenda kukiulizia hapo Kitonga, nikazunguka maduka yote sikukipata. Nikajua hapa hili ni nini? Ni tatizo. Na mara nyingi, sikiliza, ukitafuta kitu kwenye jamii ukakikosa, kwenye biashara tunasema ujue ya kwamba haukitafuti peke yako. Kuna watu wengine wanafanyaje? Wanakitafuta. Kwa hiyo kile kitu kilete kwenye ile jamii, utapata nini? Pesa. Na nielewa vizuri? Kadri unavyoweza kutatua matatizo mengi, ndivyo ambavyo unapata fursa ya kuingiza pesa kwenye mfuko wako. Uwezo. Lakini pia mnaweza kuwa mpo wengi ambao mnatatua tatizo fulani. Kwa mfano hapa Tambani wapo mafundi wengi, sawa, ambao wanasema mimi ninajenga, mimi ninajenga. Lakini jiboreshe ili uwe fundi bora kuliko wale wengine, ili utafutwe wewe. Na nipata vizuri? Ili utafutwe nani? Mnaweza kuwepo wadada wengi wenye saluni ambao mnatengeneza nywele za watu, sawa, mkawa wengi, lakini unachohitaji ni wateja waje kwako, si ndio? Wakuletee nini? Pesa. Sasa cha kufanya, hakikisha unatoa huduma nzuri kuliko wale wengine, au unafanya bei rahisi zaidi kuliko wale wengine, ili watu waache wengine waje kwako. Kwenye biashara kuna ushindani. Neno ushindani sio dhambi kwenye biashara. Mnanielewa vizuri? Tunapozungumzia biashara, lazima uwe na uwezo wa kuwashinda wengine. Tunaye mtu anaitwa Daudi. Wakati wana wa Israeli, taifa zima linasumbuliwa na mtu mmoja, mnakumbuka? Anaitwa nani? Goliati. Taifa lote linasumbuliwa na mtu huyu mmoja. Dogo akaja akasema, mimi nina majibu. We dogo, watu wengine wameshindwa, we ndo unaweza. Sema mimi ninaweza. Napendaga mahala naposema mtumishi wako, anamwambia Sauli, mtumishi wako niliweza kuua simba, mtumishi wako niliweza kuua dubu, huyu Mfilisti ndo atakayenishinda? Haiwezekani.
Wakampa, akaenda kusolve nini? Tatizo kwa jiwe hili. Mwisho wa siku Daudi akawa mfalme. Ukienda Misri utakutana na akina Yusufu. Akina Yusufu alienda kasolve tatizo la njaa. Alipolisolve tatizo la njaa, pamoja na kuwa sio Misri, lakini akawa nani? Waziri mkuu. Kwa hiyo kupitia kusolve matatizo ya watu ndipo ambapo tunapata nini? Tunapata pesa, tunapata mali, tunapata kitu kinaingia kwenye mfuko wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya kwanza ya kutatua matatizo ya watu ni kujiamini ya kwamba umezaliwa ili utatue matatizo ya watu. Mnanielewa vizuri? Mwambie jirani yako umezaliwa ili utatue matatizo ya watu. Kwa sababu watu wapo ambao wanajiona ya kwamba wamezaliwa ili watatuliwe tu nini? Matatizo yao. Wanatafuta mtu wa kutatua matatizo yao. Lakini tunapaswa kuamini ya kwamba nimezaliwa ili nitatue tatizo la mtu. Mnanipata vizuri? Wangapi tunaamini tumezaliwa ili tutatue matatizo ya watu? Good. Hiyo ni hatua ya ngapi? Ya kwanza. Hatua ya pili ya kutatua matatizo ya watu ni kutafiti jamii yako. Kutafiti nini? Jamii yako. Tembea kwenye jamii, waulize watu, mna matatizo gani? Mimi nimekuja kuyatatua. Sawa jamani? Hey. Tembea, gonga kwenye milango yao, tafuta matatizo, tafiti mitandaoni. Kuna matatizo gani katika taifa letu? Kuna matatizo gani katika Dar es Salaam? Tazama TV. Unapoangalia TV usiangalie tu TV hivi hivi. Angalia ukiwa unatafuta matatizo, kwa sababu watangazaji wanaripoti nini? Matatizo. Yachukue yale matatizo, soma gazeti, lengo lako ujue matatizo ya watu. Yaorodheshe kwenye daftari lako. Hiyo ni hatua ya ngapi? Ya pili. Hatua ya tatu, chagua tatizo moja au mawili unayoweza kuyatatua kulingana na uwezo wako. Kwa mfano hapa Tambani kuna tatizo gani ambalo mimi ninaweza kulitatua? Yapo matatizo gani ambayo naweza kuyatatua? Watu wana matatizo ya mboga, watu wana matatizo ya nyanya, watu wana matatizo ya nyama, watu wana matatizo sijui ya nini, ya vipodozi, watu wana tafiti jamii yako ujue watu wanatafuta nini. Sawa? Ukishajua watu wanatafuta nini, orodhesha yale mambo ambayo watu wanayahitaji na uchague yale ambayo unaweza kuyatatua na uyatatue. Bila kutatua matatizo ya watu huwezi ukapata pesa. Na nipata watu wa Mungu, kama hauko unatatua tatizo la mtu, hakuna namna utapata pesa. Napenda kusema kwamba wengi tunataka ninalisema tena hili kwa sababu ndio tatizo lililopo sasa hivi. Tunataka tuombewe, Tupate baraka, pesa ije mfukoni. Lakini mimi kabla ya kukuombea lazima nikuulize, kuna tatizo gani la watu ambalo unalitatua? Kwa sababu kama hauko unatatua tatizo la watu, sasa ile pesa itakujaje? Kwa sababu baraka za Mungu zinapitia nini? Kazi. Unatatua tatizo la mtu, watu wanakupa nini? Pesa. Bila hivyo nitakuombea, na wengine wanataka utoe hata kila ulichonacho kwanza ili wakuombee. Kwa hiyo kadri unavyotoa hata kila ulichonacho ndivyo unavyoendelea kudidimia. Haupati majibu, umetoa sadaka, haupati majibu. Tatizo tu ni kwamba hauko unasovu tatizo la mtu. Toka kitandani, toka ndani ya nyumba yako, nenda mtaani, ulizia watu wana matatizo gani, tazama mazingira yako, watu wana shida gani hapa. Ukiyajua yale matatizo, yale ambayo unaweza anza kuyatatua. Nenda mlango kwa mlango, waambie niko hapa kutatua tatizo lenu hili. Mnanielewa? Hii ndio kweli hii. Bila hivyo wachungaji tutakuwa tu tunawadanganya, na hatutaki kuwadanganya. Oh, we njoo nikuombee tu utapata. No, mimi ninakwambia leo, katafute matatizo ya watu, tatua matatizo ya watu, uone kama hiyo hali haitaisha. Bwana atakuwezesha hiyo hali itaisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Jambo la tano, jiendeleze. Ni la tano hili. La nne, jiendeleze. Unaweza ukutana na matatizo ya watu ambayo huna ujuzi wa kuyatatua. Na hilo ndio tatizo tulionalo kubwa. Watu hatuna uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Hatuna ujuzi wa kutatua matatizo ya watu. Hatuna elimu ya kutatua matatizo ya watu. Sasa kama huwezi kutatua tatizo hata moja la watu, nenda kajiendeleze, nenda kajiboreshe, jifunze kitu. Tambani kuna watu wanahitaji kushonewa nguo, hilo ni tatizo. Wanaoshona nguo Tambani hawapo. Nataka nianze kutatua hili tatizo Tambani. Nenda kajifunze kushona nguo, njoo washonee watu nguo, wataanza kukupa hela. Mnanielewa wana Tambani? Hatuna pesa kwa sababu hatuna uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Yawezekana wazazi wetu hawajatusomesha, hawajawa na uwezo wa kutusomesha, lakini wewe ni mtu mzima sasa. Tumia akili yako, tafuta fursa, jijenge katika ukubwa ulionao. Miaka 20, 30, jenga, jijenge, jiwekee uwezo ndani yako wa kuweza kutatua matatizo ya watu. Hivyo ndivyo utakavyobadilisha hali yako na familia yako. Lakini kama utasema kwamba niliishia tu la saba, kwa hiyo nikienda tu darasani kichwa kinauma. Kuna wale ambao hatukileta semina ya kujifunza kutengeneza nini? Kutengeneza sabuni tu, kichwa kinaanza kuuma. Hao ndio tunahitaji kuwaombea. Hivyo vichwa viache kuuma hivyo, vijifunze vitu mbalimbali. Mama Bless yupo? Yuko wapi Mama Bless? Mama Bless asilimia kubwa za biashara nazojifunza alijifunza hapa, si ndio Mama Bless? Sisi nakusaidia kutengeneza sabuni, kutengeneza sijui manini, ndio biashara nazo alijifunza hapa. Kwa sababu gani? Aliachilia akili yake ikafanyaje? Ikajifunza. Hiyo ndiyo njia ya kuyashinda maisha haya wapendwa. Lakini tukilemaza vichwa vyetu tukashindwa kutatua matatizo ya watu, sasa hela itakujaje? Ni vigumu watu kutupa hela bure bure. Mtu atakupa hela pale ambapo umemfanyia kitu. Sawa jamani?
Mwisho, kama huwezi, huna uwezo wowote wa kutatua matatizo ya watu we mwenyewe, lakini uwe na uwezo wa kuajiri mtu. Kuna watu hawezi kutatua, lakini anatengeneza mfumo sawa wa kutumia watu wengine. Niwepe mfano. Mnajua makampuni ya ulinzi yale, sawa? Mmeshawahi kuona mlinzi anakuja kulinda kwenye jengo la mtu na ni boss, manager, pamoja na kuwa ni kampuni ya ulinzi? Mmeshawahi kuona manager anakuja kulinda? No. Anachokifanya anafanya nini? Alitengeneza mfumo wa kutumia watu kutatua matatizo ya watu wengine, huku yeye akiingiza nini? Pesa. Lakini pia yule mlinzi naye anatatua tatizo, na yeye alijijenga kutatua tatizo ili apate nini? Pesa. Kwa hiyo hii ni channel ya watu wanaotatua nini? Matatizo ya watu. Watu wa Mungu, mnanielewa? Tatua tatizo la mtu. Tatua matatizo ya watu. Kama hauna uwezo wa kutatua matatizo ya watu, ni vigumu kupata pesa. Jenga ndani yako uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Ikiwezekana rudi darasani. Mama Lili, kwa umri wako inawezekana kurudi darasani kujifunza kitu ili uweze kutatua tatizo la watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja, mimi naona wazee wanasoma. Nimeenda sehemu moja kutembelea chuo cha mambo ya nini ya mziki, nikakuta wazee wanapambana na kinanda, wazee miaka 60. Mama mmoja, nikamuuliza, mama, unapenda mziki? Nimchokoza hivyo. Sema ndio, natamani niwe napiga nini kinanda kanisani. Yule mama ni Mkatoliki, kwa hiyo alikuwa na zile nyimbo wa, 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 zile noti. Unanielewa? Nikajisikia wivu sana, nikasema sasa kama mama huyu na umri huu, ni kama mama hapa, alikuwa umri wa mama hapa, anapambana na kinanda kwa umri huu. Nikajisikia mimi nimekuwa kama jado kabisa wakati ule. Kujenga uwezo ndani yetu wa kutatua matatizo ya watu. Tusimame.